Na tunapozungumza ndugu zetu hawa wa kikundi hiki ni wadau wakubwa sana, wamebeba watu wengi, wanasema wako 400, lakini zaidi ya watu 3,000 wako nyuma yao. Kuna vijana wengi ambao wameajiriwa, wengine wanachenjua dhahabu, wengine wanachimba, wengine wanabeba udongo na kadhalika. Lakini la tatu, Mheshimiwa Waziri, kilichotukusanya hapa ni zoezi la ugawaji wa leseni. Lakini zoezi la ugawaji wa leseni lilitokana na mchakato mkubwa na mgumu tuliopitia hapo katikati. Lipo eneo ambalo lilikuwa na mgogoro kati ya serikali na Bafex, zipo leseni 4. Lakini kwa maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya ule mgogoro wa Bafex na serikali kwisha, alielekeza kupitia wewe waziri wetu makini kwamba wachimbaji wadogo wadogo wapewe leseni moja. Lakini hukulala. Baada ya kuwasiliana na wewe, baada ya kukueleza mazingira yaliyojitokeza ambayo sipendi kuyasema, ulituelekeza kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe na kamati ya usalama pamoja na viongozi akiwemo Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, nendeni site mkaangalie maeneo ambayo wachimbaji wadogo wadogo walishaanza kuchimba, yaainisheni, niletee ripoti. Ni lazima wachimbaji wadogo wapewe maeneo yao ambayo walishaanza kuchimba. Mheshimiwa Waziri, kwa usikivu wako tumekuletea ile ripoti. Hukuchukua hata wiki moja, nikapokea taarifa kutoka kwako kwamba tayari umeshawaelekeza wataalamu wetu ndani ya siku 7 leseni 19 za wachimbaji wadogo wadogo wa Saza ziwe zimekamilika na utakuja kuzikabidhi wewe mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, leo tuko pamoja na wewe. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe hususani wa hapa Saza. Mimi nakupongeza sana, unafanya kazi kubwa sana, unamsaidia sana rais, unasaidia sana Chama cha Mapinduzi. Wewe ni kijana mwenzangu, lakini kubwa kuliko yote, hata leo ulipokuja pale ofisini uliniambia naomba niende nikasaini kitabu cha chama kwenye ofisi ya chama. Umekuwa mfano wa kuigwa.